Mama yako anazidi kufanya mambo ya magumu. Sijui ana mpango gani.
Mbona iko wazi Amina? Mama yangu hataki kabisa niwe na ndoa.
Ukichagua upande wa adui, ni lazima ujue kutumia akili yako vizuri, kwa maana hakuna pigo linalouma kama kupigwa sehemu ambayo ulikuwa unaijua ukaipuuzia.
Ah, ndiyo. Sioni kama ni mwanamume sahihi kwako shoga yangu. Ni bora tu kuachana naye. Lakini kama bado nampenda sana, rudiana naye tu shoga yangu.
Mimi kuishi nyumba moja na mama yako ni sawasawa na kukaa na bomu ndani. Muda wote linaweza likalipuka likaleta maafa ambayo hatukuyatarajia.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puto, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puto, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Kevi, unawaza nini ndugu yangu? Na nini kimetokea baada ya kwenda kuonana na Tina?
Tina ameshindwa kumhamisha mama yake pale nyumbani. Mama yake akakataa kupangishiwa sehemu tofauti na pale, na hiyo ndo sababu kubwa aliyomfanya Tina aniite. Ameniambia vitu vingi sana, lakini kubwa ni kwamba mama yake yuko tayari kubadilika na anatamani kuwa nirudi nyumbani, hali ya kuwa mama yake bado yuko pale.
Na umeamua kuchukua maamuzi gani wewe sasa?
Nampenda sana mke wangu na natamani kuwa sehemu ya maisha yake, lakini sina nguvu ya kuvunja kizuizi ambacho kipo katikati yetu. Ujue Neli, kama nitaamua kukubali kurudi kwa Tina, matatizo yataenda kuwa makubwa kuliko ilivyokuwa awali, kwa sababu yule mama ataamini kuwa sina pa kwenda, sina msimamo, sina kimbilio. Na kwa mwanaume hilo ni kosa kubwa sana. Hata yule binti wa kazi aliyoko pale sidhani kama atanitazama kama mwanaume. Unajua kuna muda inakulazimu ufanye maamuzi magumu ya kuumiza kwa sababu ya kulinda hadhi yako kama mwanaume. Kuna muda inabidi uviache unavyovipenda kwa maumivu kwa sababu ya kulinda hadhi yako kama mwanaume. Nimemwambia ukweli Tina kuwa sitaweza kurudi nyumbani kwake. Otherwise mama yake atakapopangishiwa sehemu nyingine tofauti na pale. Lakini kama mama yake bado ataendelea kuwepo pale, sitaweza.
Najua unachokisema Kevi, na ninaelewa maana yake, na pia nakuunga mkono katika hilo. Lakini nina kitu kimoja nahitaji leo nikushauri ndugu yangu. Muda mwingine kukubali kushindwa ndio ushindi wenyewe.
Kwani imekuwaje?
Amekataa. Amesema namjua vizuri sana mama yangu, na anaamini alichoahidi ni sio kweli, ni uongo.
Unasema?
Nitafanyaje Amina? Nimwache Kevi aondoke au nigombane na mama?
Ni kweli anachosema. Hata mimi sina uhakika 100% kuwa mama yako amekubali kubadilika.
Nikimpoteza mwanaume kama Kevi, nitapata kufanana naye eh? Kuna dunia hii ya sasa, dunia ya fursa. Na je, nikimwacha mama yangu aende kwa sababu mume wangu, si nitachekwa na ulimwengu mzima? Kuna mtu naweza kumwambia kanielewa?
Ni kweli rafiki yangu, upo kwenye mtihani mzito sana, yaani hadi nakuhurumia.
Na maanisha kuwa kwa hichi kidogo ulichoweza kukifanya, umemwamsha Tina kwenye usingizi mzito aliokuwa amelala. Ameitambua thamani yako sasa na yupo tayari kuipambania nafasi yake kwako. Hilo tu linatosha kabisa kubadilisha mustakabali wa maisha yenu. Mpe nafasi Tina. Naamini kabisa atasimama na kukulinda mbele ya mama yake. Kwa sasa hivi mimi naamini yeye ndo anapitia wakati mgumu. Hivyo basi sidhani kama atakubali kukupoteza tena.
Mimi najaribu kukuelewa Neli, lakini mabadiliko ya Tina yalianza baada ya mama yake kuja pale nyumbani. Tina hapo hapo akabadilika. Sasa kama mimi nitarudi pale nyumbani kwa matarajio kuwa Tina atasimama upande wangu kunitetea, ni sawasawa na kumtibia mgonjwa aliyekuwa anayemloga huyo mgonjwa yuko humo humo ndani. Anajua mgonjwa amelalaje, anajua mgonjwa ameamkaje, anajua leo mgonjwa amempa tiba ya aina gani, mimi usiku nimpige kombola la aina gani. Ni ngumu sana huyo mgonjwa kupona. Neli, ni vigumu sana kumform Tina, kumbadilisha au yule mwanamke ambaye anastahili kuwa mke, aliyekuwa mama yake anayemharibu bado yuko mule mule ndani. Kaka, ingewezekana kufanyika hivyo kama mama asingekuwepo pale. Ashum kaka, siwezi hata kumuuliza mwanamke wangu umetoka wapi, ulikuwa wapi. Nikijaribu kuuliza mama yake anaingilia kati. Sasa hebu niulize, ni kipi naweza kukifanya kwa mwanamke wangu? Nashindwa. Kila nikitafakari, nimekaa nimewaza sana, nianzie wapi niishie wapi, sioni pa kuanzia wala pa kuishia.
Kevi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huenda Tina ni riziki yako ambayo Mungu hakuandalia. Na kama unavyojua, kila penye riziki hapakosi fitina. Hivyo basi, wewe kama mwanaume simama kupambana na hizo fitna, kwa sababu hata ukimwacha Tina leo ukaenda kumtafuta mwanamke mwingine, huenda ukaenda kukutana na matatizo mengine zaidi hata haya ambayo unayapambana nayo sasa hivi. Kaa, tulia, jitafakari kwa kina, Halafu fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Nipo kwenye njia panda Amina, lakini kunapoelekea nitakuja kufanya maamuzi magumu sana.
Una mpango wa kufanya nini?
Mama ni lazima akubali kuwa kwa sasa nimekuwa. Nahitaji uhuru wa kuishi maisha yangu. Sijawahi kukataa kumhudumia. Sijawahi kumvunjia heshima. Wala sijawahi kumkosea kwa namna yoyote ile. Lakini anachokifanya, yani yeye ndo ananikosea mimi.
Ni kweli, lakini usisahau kuwa mzazi hakosei Tina.
Hapo ndo tunapokosea Amina. Wazazi pia wanakosea. Na muda mwingine sio kosa kuwapinga kama wanakushinikiza kufanya dhambi. Amina, mimi siwezi kukubali. Sikubali kabisa. Mimi bado nampenda mume wangu.
Sawa, mimi niko upande wako shoga yangu. Tutapambana bega kwa bega kuhakikisha unapata amani ya moyo wako. Acha nikajiandae basi, twende sehemu kapunguze mawazo kidogo. Sawa.
Ndugu yangu, mimi nimekaa nimetafakari kwa kina juu ya ushauri ulionipatia jana usiku. Nimewaza mwenyewe siku nzima ya leo. Nimeona yote uliyoyaongea yalikuwa yana ukweli ndani yake. Nimeyachuja yaliyo mazuri, nimeyachukua. Nimeona acha nirudi tu, hakuna namna.
Safi. Hapo sasa ndugu yangu ndo umenena kiume. Muda mwingine inabidi tukubaliane na matokeo tu. Wewe nenda. Kama ukienda mambo yakabuma kwa upande wako, unaweza tu kurudi ndugu yangu. Hapa ni nyumbani, sijakufukuza, umeondoka kwa wema. Ha? Bado nafasi pia kurudi. Au unaonaje?
Sawa, acha mimi niende, lakini kiukweli nina wasiwasi sana, kwa sababu mama yake na Tina namfahamu vizuri yule mama, hana dogo. Sina imani kuwa alichokisema Tina ni kweli mama yake anakimaanisha. Ndio maana nasema acha niende nikajaribu.
Kevi, unachotakiwa kukijua wewe ni kitu kimoja, kwamba unaenda kwa niaba ya Tina na sio kwa niaba ya mama yake. Sasa kama kutakuwa na tofauti yoyote ile itakayoweza kujitokeza hapo nyumbani kuhusu swala la mama yake, mimi nafikiri huo msalaba hautakuwa kwako tena. Huo msalaba inabidi aweze kufanya, haubebe Tina. Kwa kuwa yeye ndo kakuahidi kuwa mama yake atabadilika. Wewe nenda. Hujafungwa kamba. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote yale, unaweza kuondoka tu.
Sitaenda na begi langu lile kubwa. Naomba niazime lile begi lako dogo la mgongoni lile, nibebe baadhi ya nguo, niende nikajaribu upepo. Kama mambo yatakuwa bado hayaeleweki, mimi narudi mazima kaka.
Sawa, haina shida, nitakupatia ile dogo dogo. Si unajua tena mimi ndio hilo hilo nilokuwa nalo.
Taondoka jioni jioni hivi. Watu wasinione. Sija kuonekana bana aliachika yule pale karudi tena, maisha yamemshinda mtaani huko. Mambo mengine ya aibu kaka, ila basi tu.
Hii ndo dunia kaka. Dunia ina mambo mengi. Wala usioni aibu. Vitu vya kawaida tu. Eh? Usiogope bana.
Ni lazima tuchague sehemu sahihi pa kupiga.
Maana hii ndo karata yetu ya mwisho.
Sawa, hebu niambie sasa nini cha kufanya.
Leo jioni hakikisha tunaonana. Nitakwambia sehemu ya kwenda kufanya jambo.
Sawa. Na vipi kuhusiana na Kevi?
Jioni ya leo tutahitimisha kila kitu. Nafikiri baada ya wiki hii kuisha, tutakuwa tayari tumeanza ukurasa mpya, ambao ukurasa huu hautakuwa mgumu kama ule wa mwanzo.
Sawa. Kwa sasa mimi nakusikiliza tu wewe.
Karibu. Nani?
Habari yako?
Nzuri za kwako.
Salama. Nilikuwa namuulizia Tina, sijui nimemkuta.
Wezu, unaongea na nani hapa?
Abe. Ni huyu kaka alikuwa anamuulizia Datina.
Shikamoo mama.
Ehe. Yaani wewe ndo ulikuwa unakuhitaji sana. Zu, nenda ndani, mimi nataka niongee naye kidogo.
Ndio.
Yaani nina mazungumzo marefu sana na wewe. Mkaa kwanza kidogo hapa. Unajua kuna matatizo makubwa sana umesababisha hapa kwenye hii familia. Sasa mimi nikiwa kama mama yake Tina, nataka kukujua wewe ni nani na Tina unamuhitaji. Na naomba usinifiche, niambie ukweli.
Kwanza kabisa samahani sana mamangu, na naomba familia nzima inisamehe kama itakuwa kuna mahali nimekosea. Mimi na Tina hatuna mahusiano yoyote. Zaidi tu ni mfanya biashara mwenzangu tu. Mimi ni mfanya biashara mkubwa tu. Biashara zangu nafanya East Africa nzima. Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi na hata Kongo pia.
We kijana, mbona unaosema mimi hayaniingia akilini? Kweli kabisa Tina we ni mfanyabiashara mwenzio? Mbona mmeenda huko mmelewa, mpaka mkarudishana hapa, mkasababisha matatizo. Kweli kabisa kweli?
Ndio maana niko hapa mama. Nimekuja kuomba msamaha. Siku ya tukio nilienda ofisini kwa Tina kwenda kulipia mzigo. Lakini pia kwa sababu nilikuwa na safari ya kwenda Kenya, nikaomba niwatoe out kabla sijaondoka. Alikuwa yeye na rafiki yake. Tukaenda sehemu, tukala nyama choma, lakini tukanywa na bia kidogo. Muda ulipokuwa umeenda, nikaona nimrudishe nyumbani kwa sababu ulikuwa ni usiku sana. Na Tina alikuwa amelewa. Nikaona kwa sababu mimi ni mwanaume nisingeweza kumwacha peke yake. Unajua mama, mwanamke akilewa akiwa peke yake ni mwepesi sana kufanyia kitu vibaya. Sasa nilivyomleta hapa ndio akatokea kutokea, lakini haikuwa kusudio langu.
Ni kweli unaoyasema wewe?
Kweli kabisa mama, sina sababu ya kukudanganya. Nilikuja hapa mama kumwomba Tina msamaha, lakini pia kumwomba na mume wake msamaha, asije akanifikiria vibaya. Mimi na Tina hatuna mahusiano yoyote.
Sawa. Lakini sasa Tina hayupo.
Sawa mama. Basi acha mimi niondoke, kwa maana nampigia sana simu Tina na hapokei. Nitakuja siku nyingine.
Hapana. Huu ndo muda wake wa kurudi. Unaweza kumsubiria kidogo.
Oh, basi sawa mama. Asante, nitamsubiria.
Sawa, haina shida. Mimi nipo ndani. Kama una shida kitu chochote, kuna binti hapo atakusaidia.
Sawa mama. Ah, dada. Samahani. Sijui chooni ni wapi.
Chooni ni huku.
Aya, asante.
Wenyewe. Zu. Zu. Wenyewe. Sio utakuwa umeenda wapi hapa?
Kevi, Kevi, nakuomba tuongee baba, nakuomba usiende Kevi. Kevi. Kia Mungu Kevi. Kia Mungu Kevi. Hamna kitu. Nakuomba babangu. Kevi! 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 Tayari ushaniharibia ndoa yangu, umefurahi? Umefurahi tu, umefurahi.
Tina, Tina, Tina. Tina mbona?
Wewe Tina, wewe Tina, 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 Tina.
Hebu acha basi Tina. Yanazungumzika haya jamani.
Mwache mzee. Toka nyumbani kwangu. Naomba utoke!
Mimi nitoke.
Toka, toka, toka.
Wewe Tina, wewe. Lakini Tina, Tina, usingefanya hivyo. Mwenzio amekuja kwa ajili ya kukuomba msamaha.
Mama, kwa hiyo nyie ndio mmemleta hapa, si ndio?
Hapana Tina. Alikuja kwa nia nzuri tu, akisema kwamba amekuja kuomba msamaha. Sio kama tumemuita mwanangu.
Kwa nini mama, lakini kwa nini?
Hakuja na nia mbaya.
Tibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.